Huyo.
Ngoi ondo Samia mia pamoja.
Wedizonga. Tena afadhali ulivyorudi, nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu. Muone, aibu utaona wewe. Naomba uniambie, kilikuwa kinakukimbiza nini muda ule?
Mke wangu, taratibu basi. Unataka paka majirani wasikie? Alafu usiniambie umeshikilia bado lile lile jambo. Lakini ukweli utasinisha kwambia.
Usininyamazishe. Tena naomba ukae hivyo hivyo. Kumbe ndio maana nguo zako ambazo unazileta humu ndani hutaki mimi nivae, kumbe unafanya nje huko matukio, unakuja kuniletea mimi nguo zako ndani za wizi.
Sasa sikia mke wangu, mimi napambana, nachomwa jua, nafyatua matofali kwa ajili yako. Cha kuelekeza. Ile pochi ni ya mke wa bosi na nilikuwa namkimbilia yeye. Cha ajabu, wewe unanifikiria vibaya.
Sasa kwa nini hutaki nivae nguo nitoke nazo kama kweli ufanye hiyo kazi?
Sikia mke wangu, mimi nakupenda sana na ndio maana napambana kwa ajili yako. Sio kama sitaki upendeze, naogopa ukipendeza, ukipita barabarani huko nitaibiwa. Lakini sasa acha nikwambie kitu kimoja. Leo nataka ubadilishe mlo kabisa humu ndani. Nataka ukanue chips yai, mtoto wa kike ule upendeze. Yai.
Hapa sasa umenifurahisha.
Twende kwanza ndani. Alafu tukishatoka ndani utaenda kwenye chips.
Unajua ndugu yangu, tangia ile siku tumeongea swala la mwanamke wangu mpaka sasa hivi linasumbua akilini. Yaani muda wote na waza na kulifikiria. Naona kabisa kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Kwa sababu mtu ukiwa na mawazo kama haya, lazima kuna kitu nyuma ya pazia kinaendelea. Mimi nahisi wale kweli wana mahusiano na wanafanya vitu ambavyo mimi sivipendi. Ndio maana muda mwingi sana mimi naumia roho, kwa sababu mimi naumia kwa yule mwanamke. Mimi natoa hela yangu, napasuka, naingia front mwenyewe, muda mwingine nafanya mikazi ambayo siendani nayo kwa ajili ya kumhudumia yule mwanamke. Kwa hiyo ninapopata taarifa kama hizi, lazima moyo wangu uume. Naomba unisaidie kitu kimoja. Huyo jamaa huyo unamfahamu labda au una taarifa zake zozote?
Wewe ujue bwana nakushangaa sana. Mimi nikajua ile swala umelipuuzia, kumbe bado limekukaa kichwani eh. Yule mtu mimi namjua, ila kusema anapokaa ndo sipajui, kwa maana ni kila siku namuonaga mtaani yupo na mchumba wako Kiduchu ambacho ukijui. Tena wale ni pika pakua.
Ha? Kumbe ni wa mtaani hapa hapa. Which means kwamba anaona kabisa aso zangu. Anaona kabisa mimi ninavyochakalika kumhudumia yule mwanamke, lakini bado anapiga hapo hapo. Sikiliza mzee, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi ninachotaka kujua tu kwamba huyo jamaa anafananaje. Yaani muonekano wake tu unatosha mimi kunipa picha kamili ni wa mtu aina gani na anamuingiaje ingiaje. Yupoje mshikaji?
Yule jamaa ni mlevi mlevi hivi, lakini amekaa rafu sana, afu ambacho kijui ana midevu kama Rick Ross. Ila tu kitu kimoja tu ana kipara. Ni mrefu hivi wakati, lakini mwembamba kama waleli. Yaani maisha hana. Ila tu ndo sema na mimi nawachowaza kwa nini Kiduchu kampenda yule jamaa? Ili ya kuwa aliyakuwa asingekupenda wewe. Hem, jiangalie ulivyo, una kiatu fulani cha Kinyamwezi afu kipensi afu na yaani naniuzi sana, najilaumu kwa nini imekuwa hivyo.
Hamna kitu mwana. Fresh. Ila asante sana kwa taarifa. Yaani watu wa mtaani hapa huku kukalia kalia huku. Ipo siku watakalia. Sema fresh.
Kwa hiki kipindi ambacho nakiona mimi naona anakaribia kwenda kunyongwa. Alafu kuna muda mwingine machawa ana faida, ila mimi naona uchawa wangu hauna faida. Kwa ukiangalia kuna Baba Levo kina nani wale wamekuwa mastafu wamejenga. I don't care, mimi sitaki kujua hilo swala.
Kiduchu.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi sikutaki? Alafu nilikwambia mimi na wewe tumeshamalizana. Kwa nini unaning'ang'ania?
Sio mimi, yani tatizo moyo wangu mama. Eh? Si nimeshaomba msamaha. Nakili nimekosea, nimekufanyia makosa makubwa sana. Kwanza kulala na wewe bila wewe kutaka ni kosa. Kufanya vitu vingine ambavyo wewe hutaki, ikiwa wewe unataka kitu fulani ni kosa. Lakini natuma hadi watu mama. Natuma watu ili penzi langu lirudi katika mstari. Mimi mtoto unanichanganya, unanidatisha na siwezi, yani vitu vyangu haviendi, nafanya vitu vingi lakini vitu haviendi kwa sababu toka nijue ladha ya sukari yako ndo sitaki sukari nyingine yoyote. Hebu nisamee mama.
Nimeshakwambia sikutaki, au kuna kingine unakitaka?
Nimemtuma yule kijana yule ambaye nilikutana naye kwenye mwembe. Nimemwambia kwamba akae azungumze na wewe kwa sababu mimi nakuhitaji sana wewe Kiduchu. Kiduchu wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, japokuwa ni kiduchu lakini mimi nimedata na iko iko kiduchu kwa sababu mimi si kideche, nakupenda mama.
Niache kwanza, ushanichanganya mimi.
Kiduchu. Kiduchu mama. Mbona haya yanazungumzika tu? Eh?
Wewe upo tena leo? Umekuja kufuata nini?
Weni, mimi jambo langu ni lile lile la kila siku. Wewe ndo unafanya mambo yanakuwa magumu mpaka nakuja hapa nyumbani kwako.
Wewe mbona unakuwa uelewi kaka, eh? Unataka nini labda? Au mwenzetu unataka roho yangu?
Tatizo moyo mama, moyo umekupenda. Mimi ningekuwa sijakupenda ningekuwa sina hata muda na wewe. Mimi ningeamua kukuchezea sasa hivi ningeshakuchezea nikuache. Yaani umeona katika dunia hii ukiachana na mwanamume kama mimi, hutakuja kupata mwanamume mwingine yoyote. Wewe ninakupenda mama, nielewe basi.
Hapo ndo ulipokosea kaka. Kwamba nikiachana na wewe sitopata mwanamume mwingine mzuri zaidi yako. Umeula wachuya. Labda tu cha kukusaidia, nenda kwa usalama wako, jibu lako utalipata. Ila ukiendelea kukaa hapa tutaharibiana siku. Sijakataa kunipenda kwako, lakini jaribu kuwa muelewa. Nilikwambia nitakupa jibu lako, nafikiria nitakupa. Haya, umeamua kujibeba huko ulipo, umekuja mpaka nyumbani kwetu, unatafuta nini?
Yaani changamoto sio kusubiri. Imekuwa sasa kama wimbo wa taifa. Kila nikija subiri, kila nikija subiri. Nachoka Wini, nione huruma basi mtoto mwanamke mwenzio.
Wewe mbona unielewi wewe, eh? Kwani nimekwambia sikupendi? Nimekwambia nitakupatia jibu lako, nielewe. Naomba uondoke. Ondoka. Toka bwana, unasubiri nini hapa?
Lakini Wini, mbona unifanyia hivi?
Wewe, mbona uelewi? Nimekwambia ondoka, unasubiri nini? Mbona unatafuta matatizo mimi?
Sawa, lakini mimi sitochoka kukufuatilia.
Jamani, hii ni jana mwingine sijui nakuaga na wasanii.
Ah, mke wangu. Mbona unasimama sasa?
Wewe kila siku mimi nakwambia mpaka daktari leo katusema tuache kula dagaa, lakini mangu hutaki hata kusikia.
Shida yako mama yangu, wewe unawasikiliza madokta sana. Unajua ugali dagaa ni chakula ambacho kina vitamin. Ulikataa mchicha na ndio maana nikaamua nianze kukuletea dagaa. Na dagaa leo unasema unataka uwakatae kwa kuwasikiliza madokta. Wenyewe hao madokta wameshakwambia nyumbani kwao hawali ugali dagaa. Ugali dagaa ni kitu ambacho kinaleta nguvu. Mimi unaponiona hapa mpaka nimekuwa hapa nilikuwa natumia ugali dagaa na ndio maana na nguvu. Niko strong.
Vitamini mangu nishachoka kula vitamini. Vitamini gani wewe mwenyewe unenepi hapo? Afu mangu maisha yako wewe usilinganishe na maisha ya mtoto wangu. Kwanza mtoto wangu nataka akizaliwa tu, sitaki hata tonye la dagaa liguse kwenye ulimi wake. Kwa nataka ufanye juu chini leo tule nyama.
Sasa mke wangu mimi unaona natumia diet.
Kwa nataka leo iwe isiwe, siku isipite nile nyama.
Sasa wewe unataka nyama? Hizo ni miko na taratibu ambazo zilizowekwa.
Mtu ukimuona kala wali nyama au kala nyama, ujue hiyo ni sikukuu. Lakini wewe unasema unataka nyama. Leo sio sikukuu. Bora hata ingekuwa ni sikukuu ya muungano, hakuna muungano wowote. Wewe unataka nyama. Masuala ya nyama bwana yaweke pembeni. Mimi sina hela pia.
Yaani mume wangu mimi sitaki kukusikia chochote. Nataka nyama leo. Na usipokuja nao nyumbani huo ugomvi nitakaoanzishia, utajuta kunifahamu.
Mke wangu. Mke wangu. Sasa hilo swala la ugali nyama, hiyo nyama mimi nitaipatia wapi na pesa sina? Itabidi nimpelekee Msusa, maana Msusa hajala siku nyingi.
Onye kusalimba. Subiri hapo.
Ha, familia karibu katika utawala wa mapedeshe katika ulimwengu wa mtao. Mimi ndo pedeshe Mwanga Manginge, ila nikikuangalia wewe nakuona kama ni mtu ambaye umetoka kwa Nelson Madiba. He. Mzee wa vichene chene, vipensi, visendo sendo, ila bado hujanifikia mimi. Aga.
Oya, hebu sikiliza. Kwa hiyo wewe ndo bingwa wa kuchukua wanawake wa watu.
Bobi, mimi sijakuelewa unachoongea, unamaanisha nini? Mimi nachukua wake za watu wapi? Umeniona? Alafu mimi sichukui wake za watu, ila wake za watu ndio wanifuata mimi. Si unajua mjini msingi. Yani.
Sikia mjomba. Nimeagizwa na Dizonga. Acha kumfuatilia mke wake. Acha kumfuatilia mke wake. Atakuja kufanya kitu kibaya. Sawa?
Mimi na mke wa Dizonga wapi na wapi? Au ndo amekuagiza uje uniambie vitu kama hivyo? Alafu ambacho ukijui huyo mwamba ni fala tu. Anikashindwa yeye, afu wewe utaniweza? Sasa sikia nikwambie, kama una pempelele nyingi za kuongea, ni heri ukacheza tu.
Au sio? Unatamba. Endelea kumfuatilia. Nitakuonesha.
Watu wengine bwana hivi anakuja eti anchimbia biti, afu kiangalia kafuka zake kilemba, kofia. Watoto wa Madiba changamoto sana yani. Yaani wanajifanya mabisho afu kumbe wanalamba lips. Sasa umesikia? Sema.
Ah, kipenzi changu, nimekumisi sana. Alafu kwa nini nakupigia simu zangu hupokei?
Hamna chochote. Issue ni kwamba tu sikuwa karibu na simu. Ulipopiga nikashindwa kuziona. Alafu baada ya kuona missed call zako nikashindwa kukurudia kwa sababu sina salio. Karibu.
Ah, kumbe. Sawa, lakini mimi sijakuzoea hivyo. Kuna nini? Uko sawa? Mbona kama unaumwa?
Kiduchu, unajua wazi kwamba nakupenda sana. Yaani nina mapenzi ya dhati juu yako. Hamna mwanamke yote ambaye ninampenda kama ninavyokupenda wewe. Lakini siku hizi unanichanganya sana. Yaani umebadilika mno, umekuwa tofauti kabisa na nilivyokuzoea. Hivi unaweza ukaniambia yule mlevi ambaye ulinitambulisha kuwa ni baba yako mdogo ni nani yako?